Jinsia. Hapa nimechukulia tu mfano wa matukio machache ambayo haya matukio yametokea kati ya Januari 2020 hadi Juni 2020. Na ninasema hivyo ni kati ya matukio ambayo yameripotiwa tayari, kuna mengine hayajaripotiwa, lakini kwa yale ambayo tumeyapata sisi kama serikali ni kama ifuatavyo. Wizi wa mtoto: ndani ya miezi 6 wameibiwa watoto wawili. Mimba kwa wanafunzi wa shule, taarifa tulizonazo ni wanafunzi wa kike 26 ndani ya miezi 6. Hebu tukisema kwa mwaka ni wanafunzi wangapi wa kike? Ikienda hivi trend 52. Haya, tuwashumu ni wa sekondari wote, baada ya miaka 4 52 mara nne ni wasichana wangapi watakosa shule? 200 na kitu hivi. Hapo tutategemea kuwa na madisi wa kike? Lazima tutafakari. Viongozi wa dini mko hapa, hali hii siyo nzuri. Tuangalie ni wapi tumekosea, tukarekebishe wapi kwenye jamii yetu. Kwa nini watu wazima wanawinda watoto wa shule? Wanafunzi kutoroshwa kwenda kusikojulikana, na wanafunzi hao waliotoroshwa ni wanafunzi wa kike. Sasa unaweza kuangalia katika wanafunzi wa kike waliotoroshwa ambao ni 19, unaweza ukakuta humo wengine ni wajawazito, kwa hiyo nako ikaongezeka kwenye hapo 26. Mtu anatoroshwa kusikojulikana. Hivi kusikojulikana panaitwa ni wapi sasa? Wazazi wapo na wengine wanadiriki, wanapokea mahali, wanaanza kusema mtoto ameenda kusikojulikana. Watoto kubakwa ndani ya miezi 6, watoto 19, watoto wadogo, mtu mzima, maadili yameharibika, mambo hayaendi vizuri. Ndani ya miezi 6 tu watoto 19. Mashambulio, vipigo, kudhuru mwili kwa watoto na wanawake, watu wanapigika. Sasa taarifa ambazo tumezipokea za watu kupigwa, mashambulizi ya vipigo, kudhuru mwili kwa watoto na wanawake ndani ya miezi 6 ni 139. Sasa wengine hapo utakuta amekatwa panga, mwingine amejeruhiwa wapi, mwingine nondo, mwingine majeraha, na waathirika wakubwa hapa ni wanawake. Hivi tumekosea wapi? Kwa takwimu zilizopo kwamba mkoa wa Mara ndio kinara wa ukatili wa kijinsia, na ndio maana wakati mwingine maendeleo tunakuwa hatuyafikii vizuri, kwa sababu badala ya kushiriki katika shughuli za maendeleo tunafanyiana ukatili sisi wenyewe. Ukikuta mtu ameshika kisu, ameshika panga, ameshika nondo, ulimwengu wake wa roho umejaa vitu hivyo, na ndo anaviweka bayana kwenye ulimwengu wa kawaida. Tubadilikeni Wanabunda. Hii 100, hebu tungewarundika wote hao waliojeruhiwa, wangekuwa idadi kubwa kuliko sisi tulioko hapa. Wanatendewa na nani? Na kibaya zaidi, ukifuatilia matukio kama haya, watu kupata vipigo, wanafunzi kutoroshwa, na mimba kwa wanafunzi, jamii inayafumbia macho. Kesi nyingi zinakatika, ukiangalia kesi zinazotolewa taarifa ni nyingi, ukiangalia zimefika mahakamani ngapi, hazipo, huku jamii inaamua kumalizana kikawaida. Hivi juzi ndio tumeona yule baba amebaka watoto wake watatu, anakaa hapa hapa Balili. Jamii ipo inafahamu, hata mke wake anafahamu.
Hivi sasa nikaanza nikamwambia yule mama, hivi we mama, kazi yako hivi, kama kazi yako kwa mume wako inafanywa na watoto,